Kuna watu wengi leo wamenipigia na jana wakizungumza kuhusu yanayoendelea kwenye teuzi za Chama cha Mapinduzi, na wengi wameniambia kwamba kutokana na vurugu, kuumizana, migogoro, maumivu na chuki ambazo ziko ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba hii ilikuwa fursa yetu kupata wabunge wengi sana kama Chadema. Na nimetaka nitumie fursa hii kwa kifupi sana niseme mambo mawili, kwamba mosi, nataka niwaambie Watanzania na wana CCM na wana Chadema wote, CCM huwa haitushindi uchaguzi sisi kwa sababu hawana migogoro. Kuna wengine wameniambia CCM wamepitisha wagombea dhaifu sana, kwa hiyo ilikuwa fursa. CCM huwa haitushindi kwa sababu ina wagombea imara, wala CCM huwa haitushindi kwa sababu ina sera nzuri au inakubalika. CCM inatuibia na inapora uchaguzi, inatunyanyasa na kuumiza watu wetu kwa sababu ya mifumo mibovu inayolindwa na dola. Na juzi Humphrey Polepole ambaye kwa kizungu tunaita competent authority, alikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu, kikao cha juu kabisa cha CCM, na mjumbe wa neki ya CCM na barozi, amesema mifumo ya uchaguzi ya nchi hii, yeye akiwa katibu mwenezi wa CCM, waliiunganisha na mifumo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mifumo ya vitambulisho vya kutolea kura, na vitambulisho vya taifa. Kwa mifumo hii ndio imekuwa inasababisha tunaibiwa uchaguzi, sio kwa sababu CCM inapitisha wagombea imara. CCM haijawahi kuwa na wagombea imara, kuanzia rais wao mpaka madiwani wanaopitishwa na CCM ni incompetent, hawana uwezo, ni dhaifu, hawajui wanapopeleka nchi. Kwa hiyo CCM haijawahi kuwa na wagombea wazuri. CCM haijawahi kuwa na sera nzuri, kwa sababu CCM imefeili kwa miaka 63, imeshindwa. Nchi haina maji, haina umeme, haina barabara, hakuna ajira, hakuna chochote walichofanikiwa. Kwa hiyo CCM haiwezi kuwa kwamba inashinda kwa sababu ina sera nzuri. Kwa nataka nipeleke message kwa Watanzania kwamba CCM, sisi hatutaki kushinda uchaguzi kwa sababu CCM wamegombana. Hatutaki kuwa na wabunge bungeni kwa sababu wabunge wa CCM wameumizana au chuki zao wakakimbilia kwetu. Tunataka kushinda uchaguzi, na sio uchaguzi wa wabunge, uchaguzi wa nchi, kwa sababu moja, tuna sera; mbili, tunajua tunapotaka kuipeleka nchi hii kiuchumi. Tutabadilisha uchumi wa nchi hii, tutafufua kilimo cha nchi hii, tutawapa vijana ajira, tutachukua migodi ambao wamekabidhiwa wageni hasa wa China, tutakabidhi kwa vijana wetu. Tunataka tushinde kwa sababu tunakubalika, au tushindwe kwa sababu hatukubaliki. Tuko tayari kupata mbunge mmoja ambaye tumepewa kwa haki na kura za wananchi kuliko kupewa wabunge 200 ambao wametokana na hasira na disgruntlement ya ndani ya CCM, kwa sababu CCM wako disgruntled au wameumizana au wameleteana chuki, tupate eti wabunge. Hatuko tayari kupata diwani ambaye anatokana na hasira za CCM, ili wakipatana inakuwaje? Mbunge ambaye ametokana na hasira na kuumizana kwa CCM. Tuko tayari kushinda uchaguzi na tuna uwezo huo kwa sababu tuna nguvu, tuna sera, tuna watu, tuna organization ambayo ni chama kinachokubalika. Kwa nataka niwaambie Watanzania kwamba sisi sio ofisi tunaovizia mkono udondoke. Sisi ni watu tumechukua msimamo mgumu wa no reforms no election, na tutafanikiwa na tutashinda nchi hii na tutaibadilisha. Kwa hiyo hatutishiki na chochote kwamba CCM wameumizana au wamechomeana, of course magari, kuna watu naibu waziri anasema mke wake ametekwa. Fikiria kama wao ndani kwa ndani wametekana, wameumizana, wamechomeana magari.
Huo uchaguzi ambao unahusu watu wengine wangetufanyaje? Kwa hiyo nataka niseme chama chetu ni chama kitakachoshinda uchaguzi kwa merit na sio kwa sababu ya magomvi ya CCM. Asante sana.